Ushaona hivi? Hapa
Da, sema hicho kikoi kikali.
huu mzigo nakwambia moja kwa moja nenda nao kijiji cha juu pale Kolombo hichi akiniona nacho tu hichi Mzee Sadi. Nakwambia kwa bei yoyote Mzee Sadi na Mungu. Ndio vitu vyake.
Mwanangu umemtaja mtu adimu kishenzi yani.
Eh?
Wewe jamaa unamjua asifika kwa sifa gani?
Ni mbakaji.
Sio mbakaji jamaangu, huyo babu kama unaumwa wewe, aje kuangalie.
Eh. Eh. Eh.
Ushanifahamu? Akija kukuangalia lazima ufe. Yaani hiyo lazima.
Ah, wewe itikadi hizo ni itikadi tu.
Acha kuwa mbishi. Haya nasema huyu hasa ni ya kweli. Kwa sababu hapa nitapila hapa.
Aha.
Mzee Osmani, tunajua wewe.
Anajua sinanzika juzi.
Yule jamaa aliumwa siku moja tu. Jamaa alipoenda kumpale mkono tu, siku ya pili ushamtia kwa kaburi.
Babu ule noma kweli, amini. Amini ninavyokuambia.
Sikilizani, sikilizani nyie. Nyie alo mbona nyie vijana sasa lakini mna itikadi za zamani?
Ah, no. Nakwambia sasa, yani hiyo yani mimi sikudanganyi babu yangu. Yaani ule mzee nuksi kishenzi.
Usiye huyo tu.
Ah.
Kijiji cha tatu hapa. Bakari Musa. Na wamjua mwenye boda boda mzuri hasa.
Ah.
Juzi kaanguka chini kasereka jua tope tu.
Aha.
Nazi moja zakapelekwa.
Aha.
Jamaa alipokuja tu kumsalimia tu baba hivi, kutoka nje tule kufika langoni. Jamaa kakata roho.
Ah, kunikumbusha. Siku alokuja Mzee Sadi kunitazama yule, mimi kwa hospitali. Unisikia?
Sawa sawa.
Kuja nipo, akasalimia, akazungumza, mimi naondoka hawaacha. Ila nafika nyumbani tu, tasijamaliza oga. Simu yangu ikaita. Naipokea nasikia kashakufa.
Haswa
Babu basi ndo alivyo yule.
Hainiingia akili mimi hiyo. Kwa hiyo na maana atakuwa hatazami mgonjwa. Na mimi mwanitia aibu hasa. Yafana na ile nakwambia vipi? Tusiishi na imani hizo.
Basi kamuuzie.
hawa wajua hawa watu wale wakupoa poa pesa na kupoa hivi. Okay, akipeleka hichi kwa kuwa hii si mitumba hapo shilingi 30 na hicho joko mtumba kule 500 tu.
Ah. Aha. Aha, ah.
Sasa huyu ampenda sana hajui mambo yake.
Mimi njualo Mzee Sadi kashavuna mpungawe na kashafanya jangusho, kashaangusha nazi, ndamuuzia chiki koi, najua sasa hivi pesa anazo.
Okay. Basi haya mpelekee.
Ndamuuzia chiki koi nkale kuku na wanangu. Hodi humu ndani. Wenyewe.
Shikamoo Mzee Sadi.
Marhaba binti, hujambo?
Si jambo.
Haya, asante. Mimi nimekuja, nimesikia kwamba baba yako anaumwa. Sawa? Bibi, nimekuja kumjulia hali.
Hajambo nzima.
Wewe nakwambia vipi? Kamwambie baba yako yupo Mzee Sadi kaja kukuona. Umesikia? Usiwe na matatizo mwanangu.
Subiri nikakuitie.
Usiniulize maswali mengi.
Ah. Baba. Mzee Sadi kankuja asema ataka kuone.
Vipi?
Ehe. Asema ataka kuone.
Wapi?
Yuwapo nje mlangoni.
Mwanangu nimeshakufa.
Ha, kwa nini?
Huyu mzee fisadi huyu kama waumwa akikutizama wafa.
Sasa
Huyo ndo alomua marehemu Kalunde.
kweli.
Sasa mwanangu, mwambie naja, sitaki aje anione hapa.
Haya.
Asije mwanangu, mwambie siumi, mwambie ni mzima mjadidi. Unisikia?
Mwambie mimi.
Ngoja
Ataniamini kweli?
nifuate la mwanangu hapa hapa, shoti ya mchuzi. Yu wapi kwani?
Yuwapo mlangoni.
Itabidi mwanangu nijikaze tena, nijikaze hasa, maana mimi uhai na utaka.
Haya.
Josede kunyanyua kidogo. Mwanangu hapa nkujifanya mimi imara tena, ni imara hasa. Mwambie naja, mwambie iwaja.
Waja asema aja.
Balai.
Nyonjo.
Mzee Sadi.
Aha, Kibacha, habari yako bwana?
We mahe.
Nasikia unaumwa, nimekuja kukujulia hali bwana.
Ah, Mzee Sadi nawe.
Ah, umwi
Hana nalo kwa mwanangu mimi naumwa.
Humwi unzima.
Ha? Ah.
usio uziba bwana, hata kama uko bizi, mbona sijakuona maskani? Leo ya tatu inakaribia.
Hata kama hajaniona maskani tangu juzi. Ni shughuli zinizonga, mimi siumwi ni nzima. Napumzika tunekuwa chimba chimba shimo la karo hapo.
Hata kama Kibacha ulichimba shimo, hata kama ulifanya kazi ngumu, lakini una maradhi, nimekuja kukukagua.
Ni shughuli zinizonga.
Ah, tusifichane bwana.
Au sio mwanangu?
Ehe.
Mwambie wewe maana naona mimi haniamini.
Ehe, shughuli tu zinazonga. Lakini haumwi nzima.
Ah, nzima siona hivi. Sasa tuona mhantu mwe afanya hivi.
Sasa Kibacha, mambo mengine sio ya kufichana. Mimi najua hiyo habari imeenea kwamba wewe ni mgonjwa, umenielewa? Sasa hii hadhara ambayo umenieleza mimi kama wewe unaumwa, naamini haikunidanganya, ila wewe uliamua kunificha bibi, lakini mimi wewe si wa kunificha, kwa sababu kalama nnas ishanaambia wewe ni mgonjwa.
Anapumzika tunapumzika.
Sawa, mimi naenda zangu, ila usije ukaniona mimi labda nina roho mbaya, umeumwa, sikupita kukukagua.
Haya.
Ehe,
Haya, karibu karibu.
sawa. Kwa hiyo mimi kwa heri.
Asante.
Ndio mwana umwambie Malia kuhusu hiyo mbalesi hela
Ehe, ndo nasikia mbale si njia ni saa hizi haja kukuchukua.
nachelewa
Haicherewi. Vumilia yaje sasa hivi.
na yule dada Malia naye ni mbishi. Tangu juzi mimi namwambia tukana hali yangu hii, bora nipeleke hospitali tu moja kwa moja. Ila nakwambia mwanangu naungulika.
Utapoa. Subiri ambale siije tu upelekwe hospitali.
Pole si dawa, kama pole ni dawa usingejengwa hospitali, mpelekani hospitali. Mshika pole pole pole, kama ni dawa kungejengwa hospitali na nye.
Utapelekwa.
Kwa kuwa hamuuminyie. Hodi humu ndani. Nani waholisha? Wenyewe. Kwambia afanye haraka hiyo ambalesi. Oh. Hodi.
Karibu.
Oh, binti.
Karibu Mzee Sadi. Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Si jambo.
Hali ya baba yako inaendeleaje?
Nzima wa afya. Nishakwambia nzima haumwi na hayupo hapa, kanitoka na jembe. Sijui taka ile kanaelekea wapi.
Sasa
Maana ninamuona katoka na jembe kanasema kapo atenda sijui wapi sijui.
wewe mimi mtu mzima usinifungie maneno. Umenielewa? Mimi nafahamu kila kitu. Sawa? Baba yako anaumwa, yupo mgonjwa yupo kitandani.
Wafahamu?
Na mimi nimekuja kumwangalia, ila wewe ndo unanizungurusha na baba yako unaniambia katoka na jembe. Haiyumkini mtu mgonjwa kitandani hawezi chochote, alafu unaniambia eti katoka na jembe.
Mimi nakwambia hayupo. Kama unataka kumsubiri subiri.
Nimekwambia vipi? Nenda kamwite.
Haya, subiri nikuitie.
Haya.
Baba. Baba, ni Mzee Sadi.
Ha?
Kashakuja kafika hapo mlangoni.
Mamangu we, huyu mzee kanikusudia mie. Akujafata nini tena? Nishamwambia mie siumwi. Mwanangu haiwezekani, mimi bora ngafie mbali. Ni wapi?
Yo hapo mlangoni nakwambia kashakuja kashafika kasimama.
Sasa nitakia nini? Nimepata mimi huku naumwa. Mwanangu, mimi naishangaa sana hii kitongoji yetu. Mtu anakuja anaumwa, unaenda kumwangalia, Eti unaambua katoka na jembe. Sasa mtu mgonjwa alafu unaambua katoka na jembe, wacha niende mwenyewe humo ndani. Maana naona ananizungurusha. Mimi mtu mzima najua dawa. Pengine mtu dawa ndogo tu ingeweza kumsaidia. Wacha niende. Bora nikafie huko mbele.
Hawe ndani.
Nenda wapi? Wanauliza nenda wapi? Wanauliza Sadi balaya. Hapa. Mimi nakwambia kama mwambie vipi? Mwambie mimi sio mwizi. Hey! Kibacho usinikimbie, mimi nishakuona tayari. Unakimbia na mashuka na mito. Mimi nishakuona.
Shaona hivi? Hapa
Da, sema jo, kikoi kikali.
huu mzigo nakwambia moja kwa moja nenda nao kijiji cha juu pale Kolombo hichi, akiniona nacho tu hichi Mzee Sadi. Nakwambia kwa bei yoyote Mzee Sadi na Mungu. Ndio vitu vyake.
Mwanangu umemtaja mtu adimu kishenzi yani.
Eh?
Wewe jamaa unamjua asifika kwa sifa gani?
Ni mbakaji.
Sio mbakaji jamaangu, huyo babu kama unaumwa wewe, aje kuangalie. Unanifahamu? Akija kukuangalia lazima ufe. Yaani hiyo lazima.
Ah, wewe itikadi hizo ni itikadi tu.
Acha kuwa mbishi. Haya nasema huyu hasa ni ya kweli. Kwa sababu hapa nitapila hapa. Mzee Osmani. Tunajua leo.
Anajua sinanzi kajuzi.
Yule jamaa aliumwa siku moja tu. Jamaa alipoenda kumpale mkono tu, siku ya pili tushamtia kwa kaburi.
Babu ule noma kweli, amini. Amini ninavyokuambia.
Sikilizani, sikilizani nyie. Nyie alo mbona nyie vijana sasa lakini mna itikadi za zamani?
Ah, no. Nakwambia sasa, yani hiyo yani mimi sikudanganyi babu yangu. Yaani ule mzee nuksi kishenzi.
Usiye huyo tu. Kijiji cha tatu hapa. Bakari Musa. Na wamjua mwenye boda boda mzuri sasa. Juzi kaanguka chini kasereka ja tope tu. Nazi moja zakapelekwa. Jamaa alipokuja tu kumsalimia tu baba hivi, kutoka nje tule kufika mlangoni. Jamaa kakata roho.
Kunikumbusha. Siku alokuja Mzee Sadi kunitazama yule, mimi niko hospitali. Unisikia?
Sawa sawa.
Kuja nipo, akasalimia, akazungumza, mimi naondoka hawaacha. Ila nafika nyumbani tu, hata sijamaliza oga. Simu yangu ikaita. Naipokea nasikia kashakufa.
Haswa
Babu basi ndo alivyo yule.
Hainiingia akili mimi hiyo. Kwa hiyo na maana atakuwa hatazami mgonjwa. Na mimi mwanitia aibu hasa. Yafana na ile nakwambia vipi? Tusiishi na imani hizo.
Basi kamuzie.
hawa wajua hawa watu wale wa kupoa pesa na kupoa hivi. Okay, akipeleka hichi kwa kuwa hii si mitumba hapo shilingi 30 na hicho joko mtumba kule 500 tu.
Aha.
Sasa huyu ampenda sana hajui mambo
Aha.
Mie
yake.
Okay.
njualo Mzee Sadi kashavuna mpungawe na kashafanya jangusho, kashaangusha nazi, ndamuuzia chiki koi, najua sasa hivi pesa anazo.
Basi haya mpelekee.
Ndamuuzia chiki koi nkale kuku na wanangu.
Hodi humu ndani. Wenyewe.
Shikamoo Mzee Sadi.
Marhaba binti, hujambo?
Si jambo.
Haya, asante. Mimi nimekuja, nimesikia kwamba baba yako anaumwa. Sawa? Bibi, nimekuja kumjulia hali.
Hajambo nzima.
Wewe nakwambia vipi? Kamwambie baba yako yupo mzee Sadi kaja kukuona. Umesikia? Usiwe na matatizo mwanangu.
Subiri nikakuitie.
Usiniulize maswali mengi.
Ah. Baba. Mzee Sadi kankuja asema ataka kuone.
Vipi?
Asema ataka kuone.
Wapi?
Yupo nje mlangoni.
Mwanangu nimeshakufa.
Ha, kwa nini?
Huyu mzee mfisadi. Huyu kama waumwa akikutizama wafa.
Sasa
Huyo ndo alomua marehemu Kalunde.
kweli.
Sasa mwanangu, mwambie naja.
Haya.
Sitaki aje anione hapa. Asije mwanangu, mwambie siumwi. Mwambie ni mzima mjadidi. Unisikia?
Mwambie mimi ataniamini kweli?
Ngoja nifuate la mwanangu hapa. Hapa shoti ya mchuzi. Ni wapi kwani?
Yupo mlangoni.
Itabidi mwanangu nijikaze. Tena nijikaze hasa. Maana mimi uhai na utaka.
Haya.
Joseph kunyanyua kidogo.
Mwanangu hapa mkujifanya mimi imara. Tena ni imara hasa. Mwambie naja. Mwambie iwaja.
Waja asema aja.
Balai.
Njonjo.
Aha. Mzee Sadi.
Aha, Kibacha. Habari yako bwana?
We mahe.
Nasikia unaumwa, nimekuja kukujulia hali bwana.
Mzee Sadi nawe.
Umu.
Hana nalo kwa mwanangu mimi naumwa.
Umwe nzima.
Ha?
Usio uziba bwana, hata kama uko bizi. Mbona sijakuona maskani? Leo ya tatu inakaribia.
Hata kama hajaniona maskani tangu juzi. Ni shughuli zinizonga, mimi siumwi ni nzima. Napumzika tunekuwa chimba chimba shimo la karo hapo.
Hata kama Kibacha ulichimba shimo, hata kama ulifanya kazi ngumu, lakini una maradhi, nimekuja kukukagua.
Ni shughuli zinizonga.
Tusifichane bwana.
Au sio mwanangu?
Aha.
Mwambie wewe maana naona mimi haniamini.
Aha, shughuli tu zinazonga. Lakini haumwi nzima.
Nzima siona hivi. Sasa tuona mhanto mwafanya hivi.
Sasa Kibacha, mambo mengine sio ya kufichana. Mimi najua hiyo habari imeenea kwamba wewe ni mgonjwa. Umenielewa? Sasa hii hadhara ambayo umenieleza mimi kama wewe unaumwa, naamini haikunidanganya, ila wewe uliamua kunificha bibi, lakini mimi wewe si wa kulificha, kwa sababu kalama nas ishanaambia wewe ni mgonjwa.
Anapumzika, tunapumzika.
Sawa, mimi naenda zangu, ila usije ukaniona mimi labda nina roho mbaya, umeumwa, sikupita kukukagua.
Haya.
Ehe.
Haya, karibu karibu.
Sawa, kwa hiyo mimi kwa heri.
Asante. Asante mwana.
Mhm.
Umwambie Malia kuhusu hiyo mbalesi hela.
Ehe, ndo nasikia mbale si njiani saa hizi haja kukuchukua.
Nachelewa.
Haichelewi. Vumilia yaje sasa hivi.
Na yule dada Malia naye ni mbishi. Tangu juzi mimi namwambia, tukana hali yangu hii, bora nipeleke hospitali tu moja kwa moja. Ila nakwambia mwanangu naungulika.
Utapoa. Subiri ambale siije tu upelekwe hospitali.
Pole si dawa, kama pole ni dawa usingejengwa hospitali, mpelekani hospitali. Mshika pole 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 kama ni dawa kungejengwa hospitali na nye.
Utapelekwa.
Kwa kuwa hamuuminyie.
Hodi humu ndani
Nani waholisha?
wenyewe,
Kwambia afanye haraka hiyo ambalesi. Oh.
hodi.
Karibu.
Oh, binti,
Karibu Mzee Sadi. Shikamoo.
marhaba, hujambo?
Si jambo.
Hali ya baba yako inaendeleaje?
Nzima wa afya. Nishakwambia nzima haumwi na hayupo hapa, kanitoka na jembe. Sijui taka ile kaa naelekea wapi.
Sasa
Mbona ninamuona katoka na jembe kanasema kapo atenda sijui wapi sijui.
wewe mimi mtu mzima usinifungie maneno, umenielewa? Mimi nafahamu kila kitu, sawa?
Wafahamu?
Baba yako anaumwa, yupo mgonjwa, yupo kitandani, na mimi nimekuja kumwangalia, ila wewe ndio unanizungurusha na baba yako unaniambia katoka na jembe. Haiyumkini mtu mgonjwa kitandani hawezi chochote, alafu unaniambia eti katoka na jembe.
Mimi nakwambia hayupo.
Kama unataka kumsubiri subiri.
Nimekwambia vipi? Nenda kamwite.
Haya, subiri nikuitie.
Haya.
Baba. Baba, ni mzee Sadi.
Eh?
Kashakuja kafika hapo mlangoni.
Mamangu wewe, huyu mzee kanikusudia mie. Angefata nini tena? Nishamwambia mie siumwi. Mwanangu haiwezekani, mimi bora ngafie mbali. Ni wapi?
Ni hapo mlangoni nakwambia kashakuja kashafika kasimama.
Sasa nitakia nini? Nimepata mimi huku naumwa. Mwanangu,
Mimi naishangaa sana hii vitongoji kitongoji yetu. Mtu anakuja anaumwa, unaenda kumwangalia eti unaambiwa katoka na jembe. Sasa mtu mgonjwa alafu unaambiwa katoka na jembe, wacha niende mwenyewe humo ndani. Maana naona ananizungurusha. Mimi mtu mzima najua dawa, pengine mtu dawa ndogo tu ingeweza kumsaidia. Wacha niende.
Bora nikafie huko mbele.
Haenda wapi?
Nenda wapi? Wewe nenda wapi? Wajua mzee Sadi balaya hapa. Nakwambia kama mwambie vipi? Mwambie mimi siumwi ndizi.
Hey! Kibacho usinikimbie, mimi nishakuona tayari. Unakimbia na mashuka na mito, mimi nishakuona.